10 katika wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba zimekabidhiwa mabati 400 kwa mabati 40 kila familia ya kuwezekea nyumba zao ambazo zimeharibika vibaya kutokana na mvua kubwa za masika zilizopita. Msaada huo umekabidhiwa na Dr. Omar Dad Shajak kwa niaba ya jumuiya ya Fatma Bint Rasul Foundation ambayo huwa inajihusisha na kutoa misaada mbalimbali ya kijamii hususan kisiwani Pemba. Dr. Omar Shajak ametoa wito kwa wananchi wa Mkoani kurudisha umoja wao kwa kuwashirikisha watu wa Mkoani ambao wamepata bahati ya kuwa na nyadhifa mbalimbali serikalini kwa lengo la kusaidia maafa kama hayo pindi yanapotokea.
Sasa ushauri wangu ni kwamba kwa wilaya ya Mkoani nafikiri ungeanza kuwa ni kigezo cha kuanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Tusitegemee wafadhili kutoka nje ya Zanzibar, labda wawe Wazanzibari wenyewe. Na sasa hivi hali ya wafadhili hayo mashirika ya kimataifa kama tunavyosikia, ambayo tungetegemea tuwaone hapa, sivyo yalivyo sasa hivi katika dunia ya leo. Sasa mimi nina imani kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utatengeneza timu yako chini ya uwenyekiti wako, kila mwakilishi, kila mbunge, kila kiongozi, na wengine nimewasahau katika wilaya ambayo na bahati moja ni Rais wa Zanzibar anatoka wilaya hii, kwa jina lake, si kwa cheo chake. Kulikuwa na mfuko wa MDF hapa, Mkoani Development Fund. Bahati nzuri aliokuwa mwenyekiti akapata nafasi kwenda kuitumikia OAU, haukupata mwenyekiti tena, lakini bado ni yupo naye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba tunaweza kuweka mkakati maalum, kila mmoja. Ni imani yangu kwamba hakuna mwakilishi au mbunge aliyokuwa hawezi kuchangia bati 100, haiwezekani. Kwa hiyo kila mwakilishi, kila mbunge, kila mtendaji aliyoteuliwa na rais atakiwe achangie ili tuwasaidie wenzetu. Sasa zikija sasa hizi jumuiya nyingine nyingine, tunashukuru Al Wadood wamekuwepo mpaka sasa hivi, ndio yupo hapa mwakilishi wao Bi Salma, wamekuja, wameona, wanakwenda, watarudi tena. Sasa na hao wengine watakapokuja wanaweza kuweka hiyo. Sasa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukiweza, hiyo itakuwa ndio legacy yako, na ukikaa mahali ukiondoka uwe umeweka legacy. Usibakize tu ile kwamba umepewa amri na Mheshimiwa Rais amtie ndani masaa 24 ukamweka ndani, ile haijabakia legacy. Legacy kile kitu ambacho utakifanya wana wa Mkoani wataendelea kukukumbuka baada ya kuondoka kwao.
Mapema akizungumza mkuu wa wilaya ya Mkoani Hemed Suleiman Ali amewataka wahanga hao kutumia msaada huo kama ilivyokusudiwa na si vinginevyo ili kuweza kurejesha makazi yao katika hali itakayoridhisha. Amesema pamoja na misaada mingine inayotolewa kama chakula, mavazi na magodoro, kuna haja sasa kuelekeza nguvu katika kuchangia vifaa vya ujenzi ili wahanga hao waweze kujenga nyumba zao na kupata makazi ya kudumu.
Lakini staili ya pili ni kwamba kuna nyumba hazikaliki, zimeharibika, watu wamehama, haziwezi kukalika. Lakini staili ya tatu, kuna nyumba zimeharibika kiasi kwa wakati ule wa mvua, lakini wananchi wameweza kuziboresha na wamerudi kwenye makazi yao ya kawaida. Kwa sasa ndani ya wilaya hii tumefika kama nyumba 721, na kati ya hizo nyumba 32 zimeondoka, hazipo, na nyumba 104 hazikaliki. Kwa hiyo ukijumlisha kama nyumba 136, wananchi wao makazi yao yalikuwa matatani katika kipindi chote. Lakini pia tuwashukuru sana wananchi wa wilaya Mkoani, pamoja na usumbufu wote uliojitokeza, hakuna mwananchi ambaye amekosa pahala pa kukaa. Kwa tabia yetu na ustaarabu wetu na utamaduni wetu tumehifadhiana. Hapakuwa na chama, hapakuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Watu walistiriana, jirani, ndugu, watu wote wakawa wamehifadhika, na ndio maana hamkusikia sisi kwamba tumeweka kambi ya maafa hiyo, kama ambavyo ziliwekwa kambi maeneo mengine Miaka iliyopita.
Mzee Juma Bakari Shehe ni mmoja kati ya wahanga ambao wamepokea mabati hayo 40. Je, alikuwa na yapi ya kuzungumza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima na salama njema, tukafika hapa tukaonana. Kwa maafa yalionitokea haya, wakanikumbuka wakuu, wakaniona, wakanikumbuka kutokeana na sheha na mpaka wakuu wa juu waliokuwa na msaada hivi, wakatufikiria, wakatupokelea. Nashukuru alhamdulillah, na wao Mwenyezi Mungu awanyanyue kama walivyoninyanyua mie, na wao awapeleke mbele zaidi.
Aidha, na wamama hawakuwa nyuma katika kutoa shukrani zao, ambapo nao walisema.
Jina langu Fungulia Kombo Feruzi. Nashukuru Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad kutujalia haya maafa, lakini wakatokea wafadhili wakatufadhili nasie wenzetu, tukajua kama nasie angalau watuonelea imani na huruma.
Nikiripoti kutoka mkoani Kisiwani Pemba, mimi ni Kauthar Ishak.